Kidogo watu yani ameshindwa mpaka kujizuia, ameamua aende studio. Baba hili yani ameona akizungumza hivi haitoshi, haieleweki. Baba hili limenichoma sana. Waefeso 6 mstari wa 6 mpaka wa 7. Naomba tusome hapo. Waefeso 6 mstari wa 6 na wa 7. Wala si kwa utauwa wa macho tu kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu. Kwa hiyo tunapoyatambua na kuyajua mapenzi ya Mungu, lazima tujitoe kwa moyo wa dhati kuyatumikia mapenzi ya Mungu. Lazima tujimimine kwa nia, kwa moyo wote, wala si kwa mwanadamu, bali kwa Bwana. Tukijua tunampendeza nani? Bwana. Tujitoe kuyatumikia. Wewe ukishayajua mapenzi ya Mungu, hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini kuna hatua nyingine, nasema kuyatumikia mapenzi ya Mungu kwa moyo wote ni hatua muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri ukishayajua mapenzi ya Mungu, yatumikie mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Fanya mapenzi ya Mungu kwa moyo wako wote, baada tu ya kuyajua. Biblia inasemaje? Huyo anayejua kutenda nini, asipoyatenda kwake ni nini? Ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo kuna dhambi ya kutokufanya pia mapenzi ya Mungu, na kuna dhambi ya kufanya dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwenye Biblia kuna don't and does zimeorodheshwa mle. Yaani hiki fanya, hiki fanya na hiki usifanye. Sasa huwa tunakinzana kwenye kipengele hiki. Paulo ndo alikuwa anasema hivi. Anasema yale niliyoambiwa nifanye, nikijitahidi kuyafanya najikuta siwezi. Sasa alikuwa anaizungumzia hali ya zamani sana, sio wakati amekaa vizuri na Mungu. Na yale nisiyotakiwa kuyafanya najikuta nimeyafanya. Kwa mtu ameandikiwa huku usifanye, huku fanya, anajikuta alikuandikiwa usifanye, anang'ang'ana kufanya, na alikuandikiwa fanya, hafanyi. Kwa zote ni dhambi. Dhambi ya kutokufanya ulichoamriwa kufanya, na dhambi ya kufanya ambacho umeambiwa usifanye. Zote ni dhambi. Sawa? Zote ni dhambi. Kwa yeye ajuae kutenda mema, hayo mema asipoyatenda kwake ni dhambi. Tunaweza tukawakosa watu kwenye dhambi ya kufanya ambayo Mungu amesema usifanye, ila kwenye dhambi ya kutokufanya Mungu aliyosema ufanye, hapo ndo kuna na watu huwa wahesabu kuwa ni dhambi. Mungu amesema nifanye hivi, asipofanya, yani hamuombi, kwanza hamuombi hata rehema Mungu anajua Mungu kapotezea. Mungu anapotezea. Mwambie mwenzako Mungu huwa hapotezei. Fanya mapenzi ya Mungu. Mwangalie tena vizuri. Kama na wewe huwa unapotezea potezea, basi jikaze tu, mwangalie jirani yako. Mwambie Mungu huwa hapotezei. Fanya mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Petro wa kwanza 2:15. Naomba tuwahi tuhame hiyo point. Petro wa kwanza 2.
2:15 anasema hivi: kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Kwa hiyo kumbe sababu kubwa sana ya kuyatenda mapenzi ya Mungu kuziba vinywa vya nini? Si unaona usipofanya mapenzi ya Mungu kafanya vitu fulani fulani hivi, unafungua vinywa vya watu na wanasema kweli, hey, wanajiita walokole. Sasa unaona walokole gani hawa? Eti wameokoka, wanatuhubiria na injili, wanakuja wanatuambia Yesu anaokoa, anatufungua kutoka dhambini. Sasa mbona huyu mzambi? Umeshafungua vinywa vya nini? Wanaitwaje? Kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Nasoma neno la Mungu, watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa unapotenda mapenzi ya Mungu, vinywa vya ujinga vina, ndio unasikia watu wanamtukuza Bwana, wanasema kwa kweli, kweli Mungu yupo, kweli Mungu ana nguvu, kweli Mungu ana nini, kweli Mungu anaokoa, kweli Mungu anawabadilisha watu wanakuwa watakatifu, kweli Mungu, kweli Mungu. Ila usipotenda hivyo unasikiaje? Kama ndo Mungu, mimi nimeokoka. Kama kuokoka ndo hivi, mimi nimeokoka zaidi. Hiyo kauli inauma. Yesu inamuuma. Ni kama anarudi msalabani, yani anakumbushiwa maumivu ya msalabani. Yani inamuuma sana. Kwa sababu hiyo ni kama kulitukanisha jina la Bwana. Efeso 5:17. Waefeso 5:17. 5:17. Anasema hivi, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mungu mwenyewe hafurahii tuwe wajinga. Ujinga ni hali ya kutokujua. Ndio kitu kinaitwa ujinga. Kwa mchungaji unajua tusi. Biblia inasemaje? Msiwe, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa tunatakiwa kuyafahamu mapenzi ya Bwana. Ni kanuni, ili tuongozwe na Mungu tunahitaji kuyajua mapenzi ya Bwana. Tujue nini Mungu anataka tufanye. Tujue nini Mungu amekusudia kwenye maisha yetu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tusibaki level ya kitu kinaitwa ujinga. Na matendo ya mtu ambaye anaitwa mjinga huwa anafanya haelewi kuwa amekosea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema msibaki hiyo level, bali myafahamu yaliyo mapenzi ya Bwana. Umewekwa JIT kwa kusudi maalum na kwa mapenzi ya Mungu pekee. Ni vema ukayafahamu na ukayajua. Hivi Mungu kwangu mimi amekusudia nini? Hakuna aliye JIT yeye ni nyongeza, hayupo hata mmoja. Kila mtu Mungu amemkusudia, mtu binafsi, lakini kuna kusudi la kanisa lote la JIT. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema msiwe wajinga. Manake hiyo level huwezi ukaongozwa na Bwana. Hiyo level huwezi ukapelekwa mahali na Mungu. Lazima uyafahamu mapenzi ya Bwana.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Lazima uyafahamu mapenzi ya Bwana. Na ukishayafahamu mapenzi ya Bwana, ujikabidhishe kwake na utembee katika hayo mapenzi ya nani? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna utofauti gani ya mtu asiyejua na anayejua? Kama huyu anayejua hayatendi yale anayoyajua kwa ni mapenzi ya Bwana. Uheri uko heri. Biblia inasema heri wale ambao hawakujua. Sasa mnaona kwa sababu mlia. Aliyepewa vingi atadaiwa. Unaelewa hiyo? Kwa ana heri hata huyu asiyejua kuliko wewe kuyajua na usiyafanye. Na hapa anasema huyu viboko vyake huyu vitakuwa vingi sana. Unajua kuna karevo watu wanasema jehanamu ni moja, ila mara nyingi tu napita kwenye Biblia nagundua kuna mahali kule nadhani kuna watu moto wao utakuwa umenyongwa kidogo mara nyingi, na kuna mateso yatakuwepo tofauti na watu wengine. Sababu anasema huyu yeye kama ni mapigo atatandikwa viboko vingi kwa sababu ya Bwana asifiwe. Waefeso 5:9. 5:9. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Hilo ndo tunda la nini? La nuru. Kwa hiyo ukishajua mapenzi ya Mungu, basi uwe mwazi kwa Mungu. Mithali 3:6.